Ili kuwa wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
E bwana, unaambiwa wape salamu. Hii ni Sport Leo na mimi nina uza wako beki wa kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukinitaja Zaidi Das unakuwa hujakosea. Yanga yaomba support kwa mashabiki sababu ya sare na Prisons yatajwa. Uongozi wa Yanga umewataka mashabiki wao kutokata tamaa kwa timu yao kutokana na kuweza kulazimisha sare mbili mfululizo kwenye mechi zao za ligi kuu bara, mchezo dhidi ya Mbeya City ambapo mchezo huo ulimalizika kwa sare ya kufungana goli 1-1, goli likifungwa naye Bernard Morrison anakufanya Yanga kupata sare hiyo ya goli 1-1. Mchezo wa pili ni ule dhidi ya Tanzania Prisons wanajelajela hawa, ambapo mchezo huo nao ulimalizika kwa sare ya kutokufungana, ambapo Februari 11 Yanga iliweza kulazimisha sare ya kufungana bao 1-1 na Mbeya City, ikaweza kulazimisha sare ya pili bila kufungana na Tanzania Prisons. Mechi zote zilichezwa katika uwanja wa Taifa. Ofisi wahamasishaji wa Yanga Bwana Antonio Nuguza ameweza kusema kuwa mashabiki wanapaswa waelewe kwamba mpira ni mchezo wenye matokeo matatu na unahitaji uvumilivu bila kukata tamaa, ambapo kunaweza ukashinda ukafungwa, pia kuna sare. Prisons tumewafunga kwenye mechi mbili za hivi karibuni, kwao isingekuwa rahisi kukubali tuwafunge tena, ndio maana tukashindwa kushinda, ila haina maana kwamba tunapaswa kukata tamaa. Mashabiki, ni wakati wa kuendelea kuisapoti timu yetu ya Yanga. Bado ligi inaendelea na kuna mechi nyingi za kucheza. Tutatumia nafasi hiyo kupata ushindi. Kikubwa ni support bila kukata tamaa, amesema Bwana Nogoza. Yanga imeweza kucheza jumla ya michezo 20 ambapo kwa sasa iko nafasi ya tatu kwenye kunako msimamo wa ligi kuu Tanzania Bara, ikiwa imeweza kujikusanyia jumla ya pointi 39, ambapo kwa siku ya kesho wanashuka dimbani dhidi ya Polisi Tanzania, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa majira ya saa 10 kamili jioni, huku klabu ya Polisi Tanzania wakiwa na historia na klabu hii ambapo mchezo wa raundi ya kwanza waliweza kwenda sare ya kufungana goli 3-3 katika uwanja wa Taifa jijini Dar, ambapo mchezaji Ditram Nchimbi ndo aliweza kuwafungia Polisi Tanzania magoli yote matatu, ambayo ilikuwa ndo hat-trick ya kwanza kwa msimu 2019 2020. Sasa Ditram Nchimbi yuko Yanga sasa hivi akishirikiana vizuri na wachezaji kama Bernard Morrison akiwa na Nionzi Mapapika Bamba Shishimbi, Mapinduzi Balama Kipenseli, na huku akiwa anamsaidia David Molinga Falcao katika harakati za kusaka kufunga magoli, ambapo kwa sasa Molinga Falcao yeye ana magoli 7 kunako msimamo wa wafungaji bora, ambapo nafasi ya kwanza inashikwa na Meddie Kagere MK14 ambaye kwa sasa ana magoli 12. Sasa Yanga hao mara baada ya kwenda sare ya kufungana goli ya kutokufungana dhidi ya Tanzania Prisons, kesho ndo wana kibarua cha kuwakabili klabu ya Polisi Tanzania kutoka pale jijini, hapa nazungumzia mkoa wa Kilimanjaro. Wakitoka hapo safari endelea kubaki katika kanda hii ya kaskazini, ambapo watashuka moja kwa moja katika uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga pale kuwakabili Coastal Union. Sasa ni yapi maoni yako kutokana na taarifa hii uliotoka kusikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unanitumia komenti yako kupitia hapa Sport Leo, na mimi nitapita nao bila hiani yoyote. Pia nitoe shukrani zangu kwa dhati kwa wewe ambaye uliweza kuchukua timu yako na kuhakikisha umesubscribe channel hii ya Sport Leo. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe zenu unabofya kialama cha kengele na kuungana na sisi kiroho safi kabisa. Hii ni Sport Leo. Bye bye kwa sasa, na ulikuwa nami na uzo wako beki wa kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani. Ukiniita jezi Adidas unakuwa hujakosea.